Yeye akae tu Ikulu, sisi tutafanya kazi.
Mtazamaji wa Ipinda Online TV, asante sana, tuko pamoja kila siku katika habari zetu na tunaendelea kuwa na habari mubashara, habari ambazo zinakuelimisha na kukuburudisha. Leo tuko na habari mpya iliyogusa vichwa vingi Tanzania, hasa au tunaweza tukasema hususan kwa watumishi wa umma. Mama Samia, rais wetu wa Tanzania, amewafurahisha sana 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 watumishi wa umma.
Yeye akae tu Ikulu atengeneze mipango.
Tumeenda kuongea na watumishi wa umma wakizungumzia asilimia 23.3 ya ongezeko la mishahara walioongezewa na rais wao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwa ni rais wa awamu ya sita. Hapa mbele yangu nina mtumishi wa umma ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi, atajitambulisha yeye ni mwalimu nani na anafundisha katika shule gani. Karibu.
Kwa jina naitwa Ustazi Mwalimu Joni, nafundisha shule ya msingi Mwenge. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia rais ambaye ni msikivu, lakini pia kuna jambo moja tu ambalo amefanya la tofauti kushinda marais wote. Ni msikivu kwa matendo. Marais wengine wote walikuwa wasikivu kwa maneno. Huyu mama alichokifanya, jambo la kwanza aliwaambia siwezi kuwapa watumishi mishahara mipya wakati wana madai. Baada ya hapo akaleta yale madai kwa watumishi. La pili akasema siwezi kupandisha mishahara wakati madaraja yako chini. Nitapandisha mishahara wakati madaraja yameshapandishwa. Tumeambiwa tupeleke barua, tumepeleka. Tunategemea madaraja yatapandishwa. Mwenyezi Mungu amsaidie. Amewakumbuka watumishi, awakumbuke na watu wengine, na ameshawahi kuwakumbuka pia walemavu wenye mahitaji maalum, kawatengenezea mazingira mazuri. Neno langu la mwisho, kama mwandishi unaniruhusu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kampeni za mwaka wa uchaguzi wa kwake asifanye yeye kampeni, kampeni ameshafanya tayari. Wakuu wa mikoa, yeye akae tu Ikulu atengeneze mipango, akae Ikulu, sisi tutafanya kazi kama watumishi. Tumempokea na tunaahidi. Kumbe alichoahidi kwamba yeye ni mlezi, kweli ni mlezi, anakumbuka maisha ambayo mpaka kwenye shule zake yeye mwenyewe alizosoma ameenda amewatendea hao watoto, anakumbuka alikotoka. Ndio maana anakumbuka walimu ndio watu wa kwanza kushinda mtu mwingine yoyote. Mtumishi yeyote ambaye atasema yeye ampigii kula, basi yeye ana jambo lake moyoni.
Asante sana mwalimu Ustaz kutoka shule ya msingi Mwenge. Sasa nina swali lingine naweza nikakuuliza mwalimu. Sasa unamuahidi nini Mama Samia Suluhu Hassan ikiwa ameonyesha furaha yako thabiti? Umefurahi mpaka unashindwa kueleza. Sasa hebu tuambie unamuahidi nini Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan na serikali yake katika utendaji kazi wako na ukihusisha walimu wenzako?
Nitafanya kazi ya kwangu ya kawaida kwa mujibu wa sheria, hata ya ziada nitafanya, kwa sababu hata haya aliyoyafanya yeye kwa muda mfupi alifanya kwa ziada. Nitafanya kazi kwa mujibu wa katiba na sheria za utumishi wangu na ziada.
Msikilizaji wa Ipinda Online TV, haya ni maoni kati ya wengi, ni maoni ya wachache kati ya wengi kuonyesha mihemko au furaha yao ya kupandishwa mishahara na uongozi wa serikali ya awamu ya sita.
Yeye akae tu Ikulu atengeneze mipango, sisi tutafanya kazi kama watumishi. Tumempokea. Walimu ndio watu wa kwanza kushinda mtu mwingine yoyote.
Niko na mwananchi wa kawaida ana mawili au matatu ya kuzungumza kuhusu uongozi wa serikali ya awamu ya sita, hususani katika kuwaongeza mishahara watumishi wa umma kwa asilimia 23.3 ambayo ni kubwa sana ukilinganisha baada ya miaka mingi iliyopita. Karibu sana mwananchi, jitambulishe, jina lako ni nani na uzungumze.
Machache.
Asante. Mimi naitwa Atupele A Mwakyusa au Mwaijonga. Mimi ni mkazi wa wilaya yetu ya Kyela hapa kwenye kijiji chetu cha Ipinda. Asante sana mtangazaji kwa kunipa nafasi hii kuongea haya machache. Mimi napenda kuisifu sana serikali yangu ya awamu ya sita, hususani mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Ameongeza mshahara kwa watumishi. Kwanza hili mimi namsifu sana kwa kuwa ameongeza mshahara kwa jinsi ya watu kuwatia nguvu, ili watu, kwa sababu alikuwa anajongomea, kwa sababu wanafanya kazi kwa kusosoa kwamba tunafanya kazi kama watumwa, lakini leo hii wanafanya kazi kwa kujituma, wakiwa na maana ya kwamba rais wetu Samia Suluhu Hassan ameongeza mshahara ili kuwatia moyo wananchi wetu wafanyakazi wetu wa Jamhuri ya Muungano. Kwa mimi mama yetu Samia Suluhu Hassan namsifu sana kwa asilimia 99, nasema .9. Siwezi kusema asilimia 100 kwa sababu kawaida tunapunguza angalau asilimia kidogo. Lakini mama amefanya juhudi kubwa sana. Hususan naweza nikazungumza kwamba mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwanza baba yetu aliyefariki hayati Magufuli alituanzishia miradi mizuri kwenye nchi yetu mikubwa, na hiyo mama yetu Samia Suluhu Hassan tunazidi kumsifu kwa sababu anaendelea kupambana na miradi mikubwa katika nchi yetu, na yote anaendelea, hakuna mradi ambao ameuacha. Anapambana kwa kweli. Sisi kama wananchi wa kawaida tunamsifu sana. Kwa katika haya mtangazaji, mimi ni machache kama mkazi wa kijiji cha Ipinda, namsifu sana rais wangu kwa mambo aliyofanya. Sisi wote tunamwombea kwa Mungu kwamba Mungu aendelee kumbariki.
Asante sana mtazamaji wa Ipinda Online TV. Haya ni maoni machache kati ya mengi yanayotolewa na wananchi mbalimbali, hususan katika eneo letu la Ipinda. Wengi hawajali ni wanatokea katika chama gani, lakini wanakubali kazi ya uongozi wa awamu ya sita. Wengi kabla, wakati Mama Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, wengi walikata tamaa wakasema huyu mwanamke kweli ataweza, lakini sasa hivi haijalishi, kila mtu au wa kiume, wa kike, mtoto, kijana anakubali kazi zake. Asante sana kuendelea kuangalia Ipinda Online TV. Tuendelee kuonana na kuwasiliana na kusikiliza vipindi vingine vinavyoendelea hapa Online TV. Asante, uko na ripota wako mashuhuri anaitwa Manka wa Kichaga bwana au Rose Munisi. Karibu, endelea kuwa na sisi. Bye bye.